Jina langu naitwa Daniel Basila. Nichotaka kuzungumzia kuhusu amani, nataka kuizungumzia katika sura mbili, ya muda mfupi na muda mrefu katika taifa letu. Ukisoma machapisho mbalimbali yalikuwa akizungumzia kwamba ili nchi iwe na amani lazima iwe na katiba na sheria. Tunasema katiba na sheria ni kama misingi mikuu ya nchi kuwa na amani. Sasa katika nchi yetu tayari vitu hivyo tunavyo. Sasa viashiria vya uvunjifu wa amani vimebaki zile tunasema emotional violence, ambazo hizi mara nyingi zinaletwa na wanasiasa au mtu yoyote ambaye anaweza akawa na mawazo mabaya ambayo anaweza akatoa kwa mwenzake kwa lengo la kupindisha ukweli wa kitu fulani. Mfano, kama nchi inafanya vizuri, ina utawala bora, inaleta maendeleo, lakini kukawa kuna kundi lingine linalotoa ushawishi, kushawishi kutaka kupindisha ili kwamba usione yale maendeleo, ili uone uelekee katika mkondo hasi. Hiyo ni vyanzo ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama vijana, kwanza mtu kama huyo kusimama kidete kwamba mawazo yote ambayo yanatupeleka hasi tuyakatae sisi pamoja vijana. Kama ni mitandao tuingie tukatae, vyombo vyote tusimame kuisimamia nchi yetu, kwa sababu hivyo tunasema vinaharibu saikolojia ya watu. Hata kama kuna sheria, hata kama kuna katiba, bado psychological inaweza ni jambo ambalo lazima tulisimamie vizuri katika perspective ya muda mrefu.
Asante, asante, shukrani sana. Tupate na wengine. Umeongea vizuri sana kusema kweli, point iko very clear. Tushuke hapo hapo ili wote wazungumze.